Sasa unazungula nini kwa ndani kwangu mzee? Unajenga gani na siri hapo ndani?
Shari, unafikiria basi hata kuna jambo la maana hapa msee. Najiuliza toka siku zote tunafanya barua huko, pesa unapeleka wapi msee?
Unaona hivi unafikiria si nini?
Yaani Kishari mpaka leo nalalia ngozi kweli.
Ngozi si jambo la msingi. Wewe ngozi unayo.
Kishari, mimi naangalia hapo nafuata kuna cha maana basi, nilifikiria hata unakochi suru huku ndani basi hata niende kwa fundi mwambie nichongeshe una.
Wewe una bisikali nimeacha hapo ndani ndio unataka uiangalie.
Bisikali wapi bisikali gani utakuja kwenye sehemu kama hii msee? Wacha ujinga Kishari. Fanya pesa, fanya maendeleo msee. Wewe kazi yako kupata pesa ni kuongea na bisikali hapa mjini msee. Bisikali kazi yao ni kutafuna pesa na kutokomea kisani msee. Tengeneza maisha, acha ufala wewe.
Nimekuelewa msi.
Umeelewa?
Embe.
Acha ufara.
Nakula leo ya mwisho msi.
Mpaka leo unalalia ngozi msee. Hii si ngozi kabisa hii.
Nakula ya mwisho. Nakula ya mwisho.
Umetia aibu msee.
Haikambi. Niambie mleo msi.
Sheria ya mwaka 1873 kifungu namba 206 kinachozuia hapo Uchakani uwizi kimemkamata mzee Shayo na tuhuma ya kuiba pasi, alafu mbaya zaidi anakuja kuificha mto Kikafu
Embe. Na sheria hiyo adhabu yake ni vibao 7 vya kidari ama tukulie hapo.
na lazima ulambe mtama.
Akia Mungu tunakupiga ngwara, tunakupeleka nyuma jiko taratibu, tunakuulia hapo.
Mzee Shayo wewe ndio ulionekana kwenye chumba cha mzee,
Na ulionekana unaenda mtoni, tukajua msesha anataka kufua kambale.
na tulichekelea sasa, tukasema mzee Shayo anarudia kasi yake zamani, maana ulikuwa unavuaga samaki Kikafu.
Tumetembea kuanzia huko mtoni tumekuja mpaka mashine tulsi.
Tumeanzia kuanzia Kalali, tunatembea na mto taratibu kimya kimya.
Mpaka mashine tulsi.
Tumekuta ameficha pasi pale juu ya jiwe.
Akia Mungu au uondoke hapo mtoto huyo tukulie hapo.
Tunataka utueleze hivi, pasi ya mzee ulikuwa unapeleka wapi wewe laana mkubwa mzee Shayo?
Alafu mseja na ameenda kwenye mkesha kama vile anataka kujinyonga.
Umesababisha mzee ameenda na ngozi zimetafuna, ngozi zimejikunja kama zimetafuna na ng'ombe mzee.
Leo tunakuulia hapo.
Tutakulia.
Embe mleo mbio mbio mtu angiri hapo.
Ifuatayo ni takwimu fupi na ndogo ya bajeti iliyotumika mwaka 2020 tarehe 25 mwezi wa 12 hapo Uchakani kwenye sikukuu za Christmas.
Tukianzia na swala zima la msosi.
Wachaga walichanga kama ifuatavyo.
Embe.
Upande wa chakula ilichangwa bilioni 500 na milioni 800.
Kwenye upande mzima wa soda, bia na mbeke.
Ilichangwa bilioni 900 na nukta tisa na milioni 900.
Kwenye upande mzima wa pilipili, nyama ndafu pamoja na pilipili na kachumbari.
Ilichangwa bilioni 600 500 zikatumika kwa ajili ya ndafu na vitu vingine vidogo vidogo.
Embe. Sasa tunarudi kwa upande wa ndugu zetu hapo Kilomeni, msi hapo Gonja hapo.
Wapare walichanga kama ifuatavyo.
Walichanga shilingi 26,000 tu.
Na hiyo ni kwa mujibu wa takwimu za Wapare wote wanaoishi Gonja, Same, Mwanga mpaka Kifaru yote hiyo.
Na walisema wanafanya hivyo kwa sababu hata tununua kinywaji kingine na denge yao mwaka jana.
Na denge hiyo walikunywa robo kikombe.
Walinunua nyama robo wakakata kinyango kimoja kimoja, unapewa unanusa, unampa mwenzako ananusa, unarudisha kwenye sanduku, msee atatumika tena mwakani.
Aikamli.
Utatoka utoke.
Utatoka utoki msee.
Toka hapo msisho kwako hapo.
Kishari, sogea kwa hivi, sogea kwa hivi. Pik pik. Utatoka utoki msee. Utatoka utoki msee. Haiwezekani sisi tunashindwa tunalala kwa mawazo msee.
Mwezi unakuja una hata sikukuu.
Toka.
Haki ya Mungu mwezi una hata sikukuu.
Toka msee. Futa. Futa Kishari.
Januari toka hapo msi.
Tunakueleza hivi, tulikubembeleza vizuri tukakwambia hivi. Subiria uje wewe alafu mwezi wa 12 amalizie.
Angeanza yeye afu ndo aje mwezi wa 12 afu ndo aje Februari.
Si ndio?
Anakuja anajichomeka hapa tabia gani?
Alafu sasa kibaya zaidi, ana siku 31, ana hata sikukuu msee.
Anakuja na ada, anakuja na rejesho.
Futa Kishari, futa, futa ni analeta pik pik. Unatoka utoki msee.
Utatoka.
Analeta watu na mawazo. Amekuja na dada za shule.
Amekuja na tuition.
Amekuja na kikoba.
Haki ya Mungu na kodi za nyumba msi.
Marejesho ya kikoba. Kodi za nyumba msee, watu wanadaiwa, watu wana stress msee. Tumetoka kwenye radio leo kwenye matatizo.
Januari leo atatoka msi hapa sio kwa
Futa. Januari unatoka msee. Acha Mungu unatoka. Kishari. Kishari. Ngoja.
Subiri, subiri, subiri. Ametoa panga msi. Toka tukachukua jembe.
Mtoka.
Tumtoe hapo na jembe.
Tunakwenda kuchukua haki ya Mungu Januari utatoka tu.
Utatoka Januari wewe.
Tunataka tudare kama tulivyokuwa tunadirai mwezi wa 12.
Amesema mtu unakaa una hata sikukuu, huna aibu wewe.
Shetani mkubwa. Kishari.
Niambie msi guruneti msi.
Jamani tunaomba tukisane, kuna mambo matatu nataka tuyaeleze na tumetumwa na wasee.
Mbio mbio.
Wasee wamesema hivi, kama wenyewe wageni mnaokuja hapo kwenye RC na ambao mmeshakuja.
Embe.
Kama unajua kabisa upo kuja na simu 800,000 kushuka chini, utasima simu yako utaweka kule jikoni na ukiwezekana uifiche kule darini.
Kwa sababu simu inaita unatamsha mbusi wetu wewe.
Si ndio?
Embe.
Na wakati tunajadili mambo yetu uruhusu kuchangia chochote, utakaa kule mwisho kule.
Na pombe ikipita utapewa ngera wewe.
Si ndio?
Embe.
Wale ambao kuja na simu kuanzia milioni 1, milioni 2 kuendelea juu, na maanisha
Haki ya Mungu utapiga picha mpaka kukukuchi.
si ndio?
Embe.
Utakaa pale mbele utapiga picha na wasee na mtajadili mambo mengine na unaruhusiwa kupost kwenye mtandao. Biashara unakuja na simu chako ambacho hakieleweki hapa msee. Unachukua picha hapa la nyewe unapost kwenye mitandao. Tunakuja kuonekana kituko sisi, tunaonekana kama sura kama mbuzi.
Sisi tunaona wase.
Yaani tunaonekana na rangi zetu za asili msee.
Embe.
Usichokose nani.
Tunaenda kuandaa maturubai ya kuja kukaa hapo.
Na kitu kingine, kama unajua kabisa kama umetimba ERC, tunaomba ujipulizie marashi ya kueleweka msee.
Kaa kwa kutulia hapo. Tuone mtoto wetu mleo. Tuna hasira.
Ifuatayo ni taarifa habari kutoka hapo Uchakani.
Hatimaye vijana wawili Kishari na Mleu kufanyiwa unyama.
Hivi jamani, kilichofanywa ni sawa jamani?
Hivi wewe kwai, Kweka, Mboe pamoja na Tesha kweli?
Na Masawe tuliwatangazia mje Uchakani kula Krismasi, mje mmenenepa msi.
Na mlitusikiliza.
Tukawaambia mje na magari ambayo yasizidi chini ya milioni, yani magari milioni 10 kwenda juu ndio akanyage hapa.
Haki ya Mungu mmetusikiliza.
Lakini ni kitu gani mmetufanyia hichi msee?
Najua hizo tabia yenu semiosonyo wewe, nitakuulia hapo.
Umeshirikiana na Kinabo.
Mmeenda kwa shauri wakina Tesha walikuwa staarabu, leo hii haki ya Mungu amekuwa kama wafuta bangi.
Walitupita pale kimya kimya msi. Wakasuka nyuma nyumba, wakachukua sufuria, wameenda wamekula chakula chote.
Haki ya Mungu tukiwakamata na ile mbeke mmeondoka nayo mmetuachia ngera pale wewe.
Tutawaulia hapa. Alafu kinachoniuma zaidi, mmekula matikiti yote.
Embe. Matango mmeficha mfukoni amedondoka kule mtorau.
Nasemaje? Bampa tu bampa chocho tu chocho kia Mungu nitakubandika upawa kidari. Kishari.
Niambie mleo.
Masawe, naomba tusikizane msee.
Masawe ambele kwese.
Masawe, tumesikia kwamba unataka kuja na Range Rover hapo Uchakani msee. Tumefanya upelelezi, tumegundua kwamba Range Rover unataka kuleta hapo Uchakani msee imepigana vita vya ukoloni.
Yaani ni ulibona ile tunamaanisha kwamba ile Range Rover yako haifai msi. Sio tuletea.
Unatuletea nini Range Rover old model hapa msee?
Unataka tumalizie huko tumletee mikosi nyumbani hapa.
Tunasema hivi, ukija na ile Range Rover yako ni old model iliyopigana vita vya wakoloni, tunaitupia kule bondeni, tunapea kule, tunafungua viti vyote msee.
Tunatufungua na milango, tunaweka wafu, tunaweka kuku ajivinjari huko ndani msi.
Si ndio?
Embe.
Kama unataka kuja na Range Rover, tuje na Range Rover ya mwaka 2019 kwenda 2020 msee.
Masawe ngairiki msi, ngairiki ambe kanyi.
Si unatolewa Masawe.
Haya.
Tunaomba Range Rover ilienda shule hapa msee. Na usifie kwamba sisi ni wajinga tujui makari. Makari tunajua vizuri.
Tunataka Range Rover isiyokuwa na galifa msi.
Si ndio?
Embe.
Na Range Rover yenye touch.
Yenye touch.
Ndio tutaelewana hapa.
Ukiweka reverse unaona nyuma uko hapo mbele. Hamna kutoa kichwa huko nyuma kama unamchungulia mkwe.
Si ndio?
Embe.
Latte.
Ngate mzee.
Tusikilize kwa makini msee.
Ai kama sawa embe.
Haika Wakishari.
Embe mlonzi.
Waeleze msee.
Jeshi la polisi limetafuta vijana kakamafu, wakaja mpaka pale Holili, wakatupigia simu mimi na mleu.
Ndio. Waeleze.
Haki ya Mungu sasa nakula snake ndio makishado nakula sina samakule wangu.
Waeleze. Na nakueleza hivi, nisipokutandika snake cobra style
Unachoma tayari mwaka mpya wewe.
tunakulia hapa.
IGP Sirro amesema unapiga baruti zisizokuwa na mpangilio.
Mweleze.
Unafunja amani ya nchi, unakunywa pombe zako huko, unakuja kufunja amani ya nchi hapa. Haki ya Mungu na kupiga saa kichini chini.
Si ndio?
Embe.
Na jeshi la polisi limesema hivi, litajipanga kwa yeyote yule ambaye atakayevunja amani siku hizi za sikukuu.
Unajifanya msafa, unapiga chuma kidari kimoja kikubwa kimoja kidogo.
Ndio.
Umekunywa dengele zako na kushauri nenda kalale hapo kama mamba.
Alafu Msafa nakueleza hivi, una tabia ukishaanza kula machicha msee unaanza fukufuku zako msee. Haki ya Mungu utakula rungu na utakwenda ndani msee.
Unakwenda ndani na haki ya Mungu akukutoka sijui ni nani.
Jeshi la polisi limetuhakikishia ulinzi na usalama meko.
Na Sirro na utani na wewe.
Si ndio?
Embe.
Haikamleu.
Tukogelee.
Naomba tusikilizane mimi.
Mbio mbio.
Biashara yako unakuja hapa na sukari kilo 2, unataka uondoke na gunia la mahindi lililojaa tope. Tunauliza, je, ulilima wewe?
Ulilima wewe. Na kitu kingine unakuja na kidaa kimoja cha mswaki.
Ndio.
Alafu unakuja na simu chafu ya sabuni.
Ndio.
Nataka niulize swali moja. Unataka uondoke na gunia la maharage, uondoke na mifuko mitano ya ndizi.
Je, ulilima wewe?
Je, ulilima wewe?
Na kitu kingine ambacho kinachotingiza, tabia ya kuja hapa unamuita mamako sirisiri nyuma ya nyumba huko, unamfichia eti shika hii pesa baba asiende ataenda kulewa. Hivi wewe ni kuachie laana talanye au unataka nifanyeje?
Au nate unakuwa na maana gani? Unatenga wasasi mzee, tukuta tunakaa na mapenzi yetu. Alafu unataka kukitenga wasasi hapa. Msana ka mwelezi.
Naomba tusikizane. Na wakati tunakamua maziwa
Haki ya Mungu utaona mahali masaa yamepita, utabaki kushuhudia tu kwa macho.
na vyombo visa vinaosha vinapitisha kwenda kutoka kabatini. Na
Sasa unakunywa utafanya nini?
utaona Kishari, kamati ya harusi imesema hivi, kama umetoa shilingi 100,000
Utaona. Niambie mzee. Kwenye mchango.
wakati wa nyama ukifika wakati wa chakula tunazungumzia, ukifika pale kwenye buffet utawekewa vidari viwili, utawekewa mapaja mawili, utawekewa vipapatio viwili, si ndio?
Embe. Embe.
Utachukua na bia 4 ukiwa na ubafu wako wa pili utakwenda kukaa na wahudumu watakufuata kila saa kuuliza kama umetosheka pombe msee.
Watakuuliza pombe imeisha mbe?
Si ndio?
Unachukua tupo hapo.
Kama umetoa shilingi 50,000 utapata sahani yako itawekewa vipande viwili vya nyama, utawekewa mkuu mmoja, utawekewa na kipapatio na bia 3 msee, ukiwa na ubafu wako wa pili ndio kwa kutulia.
Embe.
Kama umetoa shilingi 20,000 kwanza getini utapata status. Si ndio?
Watakuoji sana hapo.
Utakwenda pale kwenye buffet utachukua chakula chako, utawekewa nyama moja na soda moja ukawekewa kwa kutulia.
Utawekewa pilipili ya kutosha.
Si ndio?
Haki ya Mungu kama umetoa shilingi 10,000 wewe.
Tunakuomba kwanza ukae mita 100 na ukumbi.
Ukae mbali na ukumbi mse, au ikiwezekana usikanyage hiyo ardhi.
Si ndio?
Utasubiria mpaka jioni uje kucheza cheza msiki hapo uondoke, utalamba.
Na sasa tumeelewana.
Embe. Embe msi.
Jamani, wapare wote sasa kwa makini.
Ni agizo kutoka kwa wasena misimu.
Si ndio?
Embe.
Misimu ya Kipare na Kichaga likae kaamua hivi.
Ikajadiliana na ikakubaliana na wakaamua jambo moja.
Wapare wote mnatakiwa mshuke milimani wote kwa mse mwanze kusimama barabarani kuanzia Korogwe mpaka njia panda.
Wanawake wafue kanga, wanaume wafue kaoshi, mtandike chini, Wachaga wanapita kwenda kula pesa zao msi.
Na barabara isafishwe na kumwagiliwa maji msi.
Njia panda kote kwa sio Lili kote huko hii mpaka imo hapa.
Vinataka mtandike mse na majani, ipelea ikapo majani mse.
Si ndio? Na tunasema hivi, sawa chaka wanapita, wapare mambo msisahau kupiga vikelekele msi.
Tupite tukale pesa zetu. Fikelekele fifijo na nderemo msi.
We mfungi wewe.
Mfungi mgonja na mbaga.
Si ndio?
Mtakapo mbele kwa sababu nyinyi ni wafupi. Mtushangilie sasa tunapita kwenda kula pesa zetu msi.
Na mfinanga popote unasikia ujumbe huo kufikia msi.
Mwambie na mchome.
Haki ya Mungu tunawapa. Ole wa mtu tusione ametoka barabarani msi.
Na usipotoka tunakuulia hapo wewe.
Lanye.
Tala.